Vipimo ambavyo vinatumika kwenye zao la pamba. Ni namna gani ambapo mkulima anaweza katambua kwamba mzani huu uko sahihi na unapima kwa usahihi, na ni namna gani ambapo mkulima anaweza akapima anapopimiwa pamba yake akapimiwa kwa usahihi. Nikianza na kutambua mzani ambao uko sahihi. Mkulima anapofika na pamba yake kwenye kituo cha kuuzia cha AMCOS, anatakiwa kuangalia vitu vifuatavyo. Kwanza anatakiwa kuangalia kuna alama zetu ambazo tunaziweka kwenye mzani. Alama zinaweza zikawa tatu au zikawa nne. Hizo alama zina nembo ya bibi na bwana, alafu zina mwaka ambao zina mwaka initial ambao ni kunakuwa na 20. Kwa mfano kama mwaka huu ni kuna alama za mwisho ambazo zinaonyesha ni 20. Sasa mkulima akishautambua alama hizo akakuta ziko vizuri na hazijakatwa, kabla ya yote mkulima anatakiwa mzani wake usetiwe zero. Yule mpimaji anatakiwa aseti mzani wake uwe kwenye zero. Baada ya kusetiwa kwenye zero, kinapimwa kifungashio. Kishapimwa kifungashio, kinajulikana uzito wake, kinarekodiwa pembeni. Alafu baada ya hapo pamba pamoja na kifungashio vinapimwa pamoja. Vikishapimwa pamoja, uzito wake unajulikana. Baadaye tunatoa uzito wa kifungashio na pamba pamoja na kifungashio peke yake, tunapata uzito. Ule uzito utakaopatikana ndio pamba yenyewe ya mkulima ambayo anatakiwa kulipwa. Kwa mfano labda tuseme amepata kilo 20, labda ndio imesoma kwenye mzani kilo 20 na gramu 200. Hicho ndo kiwango ambacho mkulima anatakiwa apigiwe kwa bei ambayo ipo kwenye soko kwa wakati huo. Kazi nyingine ambayo tunafanya wakala wa vipimo, tunafanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye vituo vya kununulia pamba vya AMCOS. Kwa sababu tusipofanya hivyo kuna watumiaji wabaya ambao wanaiharibu mizani kwa kuiweka machuma ndani yake. Kwa hiyo tunafanya uhakiki na tunahakikisha tunawakamata ambao wanafanya uharibifu huo, na wengine tunawapeleka mahakamani na wengine tunawapiga faini. Ushauri ambao nawapa wakulima wa pamba, especially vyama vya msingi ambavyo ndo AMCOS ziko chini yake, na washauri wawe na mawe ya kwao ya kupimia mizani, wawe na jiwe lao ambalo tunalihakiki sisi, ili kila wanapotaka kupima pamba ya wakulima wahakikishe wanahakiki mzani wao kwanza.